Ndege bwana. Habari unayo? Hujui? Waliwapandisha ndege zile hela, si bora tanga pelekea mayatima tu rafiki yangu.
Na kiasi cha pesa wamepewa kama watapanda ubingwa
Haya basi wakawape hivyo hivyo. Yaani tumewafunga Pamba, yaani tumewadhalilisha Pamba, tumemdhalilisha mpaka aliyowatuma akae waelewe. Basi milioni aliyosema ndio yale yale. Simba sio kuku na Simba nyatiwa. Ndio hii hapa Simba ya maziwa na asali.
Goli la Libasse Gueye unasemaje? Na dalili za ubingwa vipi?
Kwa hiyo waletwa Dar es Salaam kwa ndege
Majirani jana wamempiga mtu 2-0 pale.
Nimesema goli la nani?
La Libasse Gueye.
sisi mechi zetu zote
Sema Libasse Gueye, sema Libasse Gueye.
yaani hata wale watoto wao wengine tuko nao, tunajua mechi zote kwetu
Libasse Gueye kama meno vile una. Sema Libasse Gueye. Yaani unawekea vinakshi nakshi kidogo kama DJ vile unavyoweka vitombo.
mikakati yetu bila ilani tunayoitoa, waliowaleta na ndege
Bwana vipi umetumwa nini? Libasse Gueye.
wasirudi na mabasi ya Katalama akasema ile
Napongeza sana Libasse Gueye kwa alichokifanya, quality tuliokuwa nayo hii ndio inadhihirisha kwamba Simba hii ndio ile ya maziwa na asali.
wamekuja na aeroplane.
Tumefarijika sana, tumefarijika sana, tumefarijika mno. Tumeonyesha Pamba ukubwa wa Simba ndio huu, huu ndio ukubwa wa Simba, na mbio za ubingwa ziko pale pale, ziko pale pale, haijaisha mpaka ishe, mpaka ishe.
Golikipa bora, maana mpaka leo
Kwa Simba hiyo
Tumejipanga kwa kudura zake Mwenyezi Mungu. Wana Mbeya, tunakuja Mbeya kwa kudura zake Mwenyezi Mungu. Ngoja tukekeke mambo sawa usiku wa leo, maana unajua tarehe kidogo zimekuwa sio rafiki. Ngoja tu
inafaa kuchezwa
hiyo ndio Simba. Unajua mnyama Simba asili yake katika 175% ana struggle kupata kitoweo. Mimi mwenyewe nimefarijika ile ya saa 8 mchana, nataka tuambie tunafunga yote sasa 8 mchana.
sio wakati wa mechi imeisha na
Simba hii hata kutuambia saa 10 usiku kama timu zinavyocheza World Cup vile, saa 2 asubuhi tuko tayari.
kama kuna mwingine ana maneno yake lolote, basi hayo tuyache, tunajua dakika 2. Kuna watu wanasita hiyo
Yaani mda hatutaki mtu alalamike kwamba Simba ndio timu ambayo mchana ichezi saa ngapi.
mechi tatu tunahitaji
Sisi muda tukipanga tunakwenda.
kama mtu anaona golikipa hafai, basi akamlete shangazi yake au akamlete babake.
Mpaka ajengewe ibada.
Bwana Msimba, chini rudi kwako.
Unaona golikipa hafai, amlete shoga yake au mama yake.
Na maoni Sawa.
Golikipa wa Simba ni sisi Kasimu kwa sasa ndio golikipa wetu, na mpaka sasa hivi ndio golikipa mpaka tukiisha hapa tulipo.
Unajua siku ya jana sana
Hatuongei majungu, hatuongei fiti na hatuhitaji majungu.
kule World Cup
Golikipa wetu ndio golikipa. Kama mtu anaona hafai, aje amlete mama yake au babake.
lakini kitu ambayo ilitokea tukawalaza na njaa, ila leo Simba ametuonyesha Simba ni bora kuliko Brazil,
Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Mambo ya kutoka nyumbani ushakula ugali wa muhogo na kisamvu, uje kumsemea mbovu kipa pia hakuhusiani na hilo.
Simba ni bora
Golikipa wetu ndio ametufanya mpaka tumefikia hapa.
Brazil ya World Cup.
Leo hii tunapata japo yule golikipa mechi zote na ni mawiko hatujafunga.
hayo tena. Bwana, nimemshuhudia Clatous Chota Chama dakika 30 tu mwalimu kamwamini, kampa nafasi, Simba imepata matokeo.
Magolikipa hao wengine wanawasema hatujafunga kwenye mawiko. Wakae kimya.
Simba hii na Clatous Chota Chama, injini ya Simba sasa.
Wasimtoe golikipa kwenye mchezo. Tuna mechi ngumu nne. Kuna watu wanatoa 200 200 wanatengeneza picha.
Clatous Chota Chama sio injini ya Simba, injini ya ligi ya Tanzania.
Tuwaambie hivi, yule ndio golikipa wa Simba. Ligi ikiisha mwalimu ndo atajua abaki yule au aje.
Mchezaji gani kama yeye ligi ya Tanzania? Kabisa.
Sasa hivi golikipa wetu
Simba
Nani kama yeye?
bora mpaka leo ana
chora sema
Aza engine ya ligi ya Tanzania.
clean sheet 10.
Sasa Simba
Tusubiri basi.
sio Simba tu. Yote ya Tanzania. Hakuna mchezaji kama Chama ligi ya Tanzania.
hadi huwa anamfananisha na Allan Okello.
Basi
Star.
Toka lini? Yaani kumlete profesa alafu mwanafunzi aliyefaulu kwenda shule ya msingi ndio useme huyu ni bora. Tangu lini?
wao wacheze zao na sisi tucheze zetu, ila si hatumpandishe mtu ndege.
Chama ndio profesa wa ligi ya Tanzania, yeye ndio anafundisha. Chama za metre.
Wao wamepandisha ndege ndugu zao, warudishe Mwanza kwa ndege.
Chama za metre ndio sema Alan Okello.
Mambo la kutuambia Katalama yani kama ndege hatukubali.
Alan Okello match ambayo ana shine match gani?
Oya, msikubali nyie watumwa, pandeni ndege mrudi Mwanza.
Kama sio match zao za maelezo.
Msipopandishwa ndege mrudi,
Sasa hizi mechi za maelekezo kwa hizi
wasipopandishwa ndege wasikubali.
Mulete mwenye match ngumu. Amecheza dabi, amefanya kitu gani?
Wameletwa na ndege, sasa sisi hatujui ndege
Amefanya kitu gani?
Namba upepo.
hawana uwezo wewe, hawana uwezo.
Amecheza na Azam, amefanya kitu gani?
Ngoja sio bora kwa panda ndege, niambie kwa leo kama lini wamepanda ndege, nitajie safari hii,
Ila Chama Mashujaa, ila Chama mwenye dabi sio tu Tanzania, dunia yote inaongelea, dunia yote katika ufunguzi wa kombe ya dunia.
nitajie mechi moja la mechi gani wamepanda ndege?
Moja kati ya vitu ambavyo vimefanyika katika soka current, goli ya Chama ilikuwa inaplayiwa.
Hii wamepandishwa kwenye na sisi waliowaleta.